Gilly Bonny Online TV.
Tunafahamishwa kwamba katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Amana jijini Dar es Salaam huduma hizo zimerejea katika mfumo wa kawaida baada ya hospitali hiyo kutumika kama kituo cha kuhudumia wagonjwa wa corona. Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu amesema hatua hiyo imetokana na kupungua kwa kiwango kikubwa cha maambukizi ya ugonjwa huo hapa nchini. Alpha Wawa na taarifa kamili.
Ndani ya viunga vya hospitali ya Amana jijini Dar es Salaam, wananchi wanaendelea kufika hapa kupata huduma za afya kama ilivyozoeleka. Kwa siku kadhaa ilitumika kama kituo cha huduma kwa wagonjwa wa COVID-19 na sasa imerejeshwa katika uhalisia wake.
Tunarudisha rasmi huduma za matibabu zote ambazo zilikuwa zinatolewa na hospitali ya rufaa ya Amana. Kama mnavyofahamu, tulifanya maamuzi huko nyuma baada ya kupata ongezeko la wagonjwa wa corona, tuliamua kuifunga hospitali hii na kuigeuza kuwa ni kituo cha matibabu ya wagonjwa wa corona. Kwa hiyo nafurahi kuwatangazia rasmi kwamba ugonjwa wa corona unaelekea mwishoni mwishoni au kutoweka nchini Tanzania, na katika hospitali yetu ya rufaa ya Amana hatuna mgonjwa wa corona.
Tahadhari ya kujikinga na maambukizi mapya ya ugonjwa huo bado ipo pale pale.
Kwa bado tunaendelea kuhimiza wananchi kuzingatia kanuni za kujikinga na maambukizi ya corona. Kwa hiyo nitoe tu wito kwa wananchi, na sisi tunahimiza barakoa za vitambaa.
Wagonjwa waliofika hospitalini hapa wakatoa maoni yao.
Nimekuja kwa ajili ya kumleta my wife kuja kucheck group ya damu, kwa sababu kile Kiwalani vipimo vingine vimekosekana. Huduma naona ni nzuri tu, sababu fika mapema, tushapewa baadhi ya huduma, tunasubiria.
Nimekuja kwa huduma ya malaria ya ndugu yangu yupo huko. Namshukuru Mwenyezi Mungu, huduma yake ni nzuri.
Mwezi mmoja na nusu sasa tangu hospitali ya mkoa ya rufaa ya Amana kuwa ni moja ya kituo muhimu kwa ajili ya kuwahifadhi na kuwatibu wagonjwa wa COVID-19. Hivi sasa huduma zimerejea. Na moja kati ya maboresho ambayo yamefanyika katika kipindi hicho ni kuweka mashine tatu za kusafisha damu kwa ajili ya wagonjwa wa figo ama dialysis. Hivi sasa hawatohitaji kwenda tena katika hospitali ya taifa ya Muhimbili kwa ajili ya huduma hiyo. Alpha Wawa, TBC, Aridhio.
Asante sana Homeboy Alpha Wawa. Miongoni mwa sekta zinazotajwa kuwa na mchango mkubwa katika kufikia uchumi wa kati ni sekta ya ujenzi, uchukuzi na mawasiliano. Katika kipindi cha miaka 5 ya serikali ya awamu ya 5, uboreshaji wa sekta hii umepewa uzito mkubwa kama anavyotupitisha mwanaridhia wetu Amini Mgeni katika uwekezaji kwenye sekta hiyo.
Sekta ya ujenzi, uchukuzi na mawasiliano ni sekta mama katika taifa linalojipanga kupiga hatua imara za kusonga mbele. Tanzania ilijiwekea mipango kabambe kuhakikisha kuwa ifikapo 2025 taifa liweze kuwa miongoni mwa mataifa yaliyo katika uchumi wa kati. Ni dhahiri ili kufika huko, hasa katika zama hizi, ni lazima kufanya uwekezaji mkubwa katika sekta ya uchukuzi, ujenzi na mawasiliano. Hatua hizi zilianza mapema na ndio maana haikuwa vigumu kwa Dr. John Magufuli kutamka haya zaidi ya miaka 16 iliyopita akiwa naibu waziri katika sekta hii.
Nia ya serikali ambayo wewe mwenyewe unaiongoza Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha kwamba barabara ya kutoka Dar es Salaam hadi Mtwara inakamilika kwa kutengeneza kwa kiwango cha lami angalau katika kipindi cha miaka 5 kama ilivyokuwa imepangwa. Mheshimiwa Rais, sisi tunaamini kabisa kwamba katika kufikia mwaka 2006 mtu ataweza kusafiri kutoka Mtwara kwenda Dar es Salaam na ikiwezekana hadi Mwanza hadi Bukoba akipita kwenye barabara ya lami, lami ambayo hatagusa mchanga.
Miaka 11 baada ya kusema haya, amekuwa rais wa nchi, na wakati wa kampeni mwaka 2015 alitumia barabara akizunguka nchi nzima akitumia mtandao wa barabara zaidi ya kilomita 40,000 kuomba ridhaa. Yake ya awamu ya 5 imefanya uwekezaji mkubwa katika sekta hii, hatua inayomtafsiri vema dhamira ya Dr. Magufuli katika hili. Miradi mikubwa inatekelezwa na wizara hii ikiwemo ujenzi wa reli ya kisasa SGR, Uwekezaji katika sekta ya anga, ndege 8 mpya kati ya 11 zimeifufua upya ATCL. Madaraja makubwa ikiwemo Kigongo Busisi, ujenzi wa barabara za juu na maelfu ya mitandao ya barabara nchi nzima imeonyesha dhamira kubwa ya serikali ya awamu ya 5. Takwimu za bajeti ya Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano kwa miaka 5 ya Rais Magufuli zinajitafsiri vema hapa. Mwaka wa fedha 2016-17 bajeti ya wizara hii ilikuwa ni trilioni 4.8. Bajeti ya mwaka 2017-18 ikawa ni trilioni 4.5. Kwa mwaka wa fedha 2018-19 ikawa ni trilioni 4.2. Mwaka wa fedha 2019-20 ikawa ni trilioni 4.9 na mwaka wa fedha wa 2020-21 wizara hii imebeba trilioni 4.7. Hii ikafanya jumla ya bajeti ya miaka mitano katika Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano ikiwa ni trilioni 23.1, karibia sawa na bajeti nzima ya serikali yote kwa mwaka wa fedha 2016-17. Kazi yake imekuwa nyepesi kwa miaka mitano. Ujasiri, maamuzi thabiti na dhamira imekuwa nguzo muhimu sasa. Hali hii inamfanya Rais Magufuli kurudi kwa wananchi akitoa hesabu ya utekelezaji wake, na kazi ambayo kwake itakuwa nyepesi mno.
Asante sana Amini Mgeni kwa taarifa hiyo. Na sasa tuangazie taarifa zingine ambapo wanachama wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Mwanza wamejitokeza kwa wingi wilayani Magu kumdhamini mwenyekiti wa chama hicho taifa Rais Dr. John Magufuli anayetetea nafasi hiyo katika uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba mwaka huu. Akizungumza na wanachama hao waliojitokeza kumuunga mkono Dr. Magufuli, naibu katibu mkuu wa CCM Tanzania Bara Rodrick Mpogolo amewataka wanachama hao kudumisha umoja na mshikamano na kuhakikisha chama hicho kinapata ushindi wa kishindo katika uchaguzi mkuu ujao.
Wanamjua ni mwana Mwanza, amefanya kazi kubwa za utekelezaji wa ilani. Kama ni meli zipo na zinajengwa na zingine zimekamilika. Kama ni madaraja makubwa yapo.
Mpogolo ametoa angalizo katika mchakato wa kuwapata wabunge pamoja na madiwani.
Taifa tumeweka malengo kwamba tunataka ushindi wa mwaka 2020 uanze zaidi, uanze 80% kwenda 90% na ikiwezekana 100%. Kama wana CCM tumedumisha umoja na mshikamano ndani ya chama chetu. Kwa hiyo niwaombe wana Mwanza na wana CCM wote na viongozi wote tuendeleze umoja, upendo na mshikamano ndani ya chama chetu. Tuwajadili wagombea wetu vizuri kwa sifa zao, kwa uadilifu wao na kwa uchapakazi wao. Tukifanya hivyo tutapata wagombea wazuri wanaokubalika ndani ya CCM. Na mwisho wa siku chama chetu kitapata ushindi wa kishindo pasipo mashaka.
Naye mkuu wa wilaya ya Magu Dr. Philemon Sengati amesema Rais Dr. John Magufuli anayetetea nafasi hiyo ni mgombea anayeungwa mkono ndani na nje ya nchi.
Wilaya ya Magu kuteuliwa kuwa mdhamini miongoni mwa wilaya zote 7 za mkoa wa Mwanza ni kitu ambacho kwa kweli sisi tumejiona wenye bahati kubwa sana kwamba na sisi tunaandika historia nzuri ya kuwa mwadhamini wa kiongozi ambaye ameonyesha mfano bora sana kwa Tanzania, Afrika na jumuiya ya kimataifa. Kwa sisi.
Na hayo yalikuwa ni ya huko jijini Mwanza, na nisalie huko huko kanda ya Ziwa ambapo wakazi wa kijiji cha Negezi katika halmashauri ya Kishapu mkoani Shinyanga wameondokana na tatizo la usalama katika kijiji hicho kufuatia kijiji hicho kuunganishwa na huduma ya nishati ya umeme. Kutokana na hali hiyo, wananchi wa kijiji hicho wameipongeza serikali kwa kupanua wigo wa huduma hiyo ambayo sasa inachangia kuongezeka kwa huduma mbalimbali za kiuchumi na kijamii, kama anavyoripoti mwandishi wetu Grayson Kakuru.
Ni majira ya saa 3 usiku katika kijiji cha Nengezi wilayani Kishapu mkoani Shinyanga, kijiji kilichopo zaidi ya kilomita 35 kutoka mjini Shinyanga. Kwa muda mrefu wakazi katika kijiji hicho hawakuwahi kuwaza siku moja huduma ya nishati ya umeme inaweza kuwafikia, licha ya baadhi ya vijiji katika wilaya hiyo kuwa tayari vimeunganishwa na huduma ya umeme. Lakini sasa tayari huduma hiyo imewafikia wananchi na wanaona kama wako mjini.
Watu wameshawekeza, tena waliowekeza ni wazawa ambao ni wa huku huku kijijini, wajasiriamali wameweka mashine. Kwa hiyo tumepata kabisa huduma karibu, lakini bado kuna vijana wamefungua saruni, hii nayo pia imesaidia, lakini pia kuna vijana wameanza kuweka vikompyuta vyao wanabani hata miziki.
Sasa hivi hata muda wa saa 1 mtu anakuja kusaga, anajua ya kwamba mashine iko karibu, anaweza akatuma hata mtoto, yeye yuko hata kwenye kazi zingine. Kama mimi imenipatia tena fursa, nimeajiriwa hapa na bosi wangu, ninafanya kazi mahali hapa, imenipatia tena kipato.
Adha walikuwa wakiipata hapo awali kamwe wanasema hawataisahau.
Huduma ya kusaga nafaka tu mpaka uende kijiji jirani chenye umeme ndio usage. Ukikosa lazima utafute mashine za mafuta ndio usage.
Mgonjwa ameugua kipindi cha usiku, kwa hiyo wanashindwa kumfikisha mgonjwa zahanati kwa wakati husika, hivyo wanasubiri mpaka asubuhi, ambapo ni kipindi kigumu cha mgonjwa, inapelekea wagonjwa wengine wanafariki, wengine kuzidiwa.
Na wanawake wajawazito ilifika wakati ikawalazimu kuja na betri katika zahanati ya kijiji hicho ili waweze kupata huduma bora.
Betri ilibidi akina mama wachangie kwa sababu wanakuja unakuta wakati mwingine tochi zimeisha. Kwa hiyo tulikuwa tunawaambia kabisa kipindi kile wanahudhuria kwenye mahudhurio yale ya kabla ya kujifungua ya kliniki kwamba unabidi ujiandae uje na betri. Wakati mwingine unakuta sola haina nguvu, lakini baada ya kuja umeme wa REA kwa kweli ng'aa kama unavyoiona sasa hivi imekuwa ni shwari kabisa. Akija mgonjwa hata usiku wa manane nikiamshwa naweza kumhudumia bila kuwa na hofu yoyote, kwa sababu sehemu zote panakuwa pana mwanga.
Mimi ni Grayson Kakuru, TBC RVO Kishapu.
Asante sana Grayson Kakuru kutoka huko Kishapu. Sekta ya usafiri wa majini ni moja kati ya sekta muhimu kabisa katika nchi yoyote barani Afrika, hususan ile inayopakana na maji na hata katika mataifa yaliyoendelea duniani katika kukuza uchumi. Tanzania ni nchi ambayo imejipambanua kwa mambo mengi kutokana na mikakati mizuri iliyowekwa na serikali ikiwemo usafiri wa majini. Mwandishi wetu Sam Mahela amefuatilia ujenzi wa meli mpya jijini Mwanza na hii hapa ni taarifa yake.
Nazunguka katika eneo hili ambalo ujenzi wa meli mpya unapofanyika. Navutiwa kuona juhudi zinazoendelea kufanywa na serikali ya awamu ya tano katika kutekeleza ahadi ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Meli kubwa kuliko meli zote ukanda wa maziwa makuu. Mwonekano wa meli hii itakuwa ya ghorofa 4, itaweza kubeba abiria 1200, tani 400 ya mizigo sambamba na magari 20. Nalazimika kufanya mahojiano maalum na afisa mtendaji mkuu kampuni ya huduma za meli nchini Eric Hamisi, lakini kwanza ni kuhusu ujenzi wa meli mpya.
Ni meli ambayo itakuwa na urefu wa mita 92.6 karibia na usawa na uwanja wa mpira miguu.
Ndio.
Lakini itakuwa na ghorofa 4 kwenda juu Na upana wa mita 17.
Kwenda juu. Ndio.
Ni meli kubwa ambayo itakuwa na lifti, itakuwa na madaraja. Yaani unaposema first class au unaposema business class unamaanisha kwa maana ya vionjo vya kisasa vya kimataifa.
Ndio. Miradi minne inayotekelezwa hapa ikiwemo ujenzi wa meli hiyo ni pamoja na ujenzi wa chelezo itakayogharimu bilioni 36, mradi wa ukarabati wa MV Victoria na MV Butiama ambao kwa utafiti wangu niliofanya siku kadhaa kabla ya leo umeonekana kukarabatiwa kwa viwango vya kimataifa ukilinganishwa na ilivyokuwa miaka mitano iliyopita kabla ya serikali ya awamu ya tano kuingia madarakani. MV Victoria imegharimu shilingi bilioni 22.7 huku MV Butiama ikigharimu shilingi bilioni 4.9 na tayari serikali imelipa shilingi bilioni 110 kwa miradi yote. Afisa mtendaji mkuu anafafanua maboresho hayo.
Baada ya muda tutawaeleza wananchi namna gani watapata tiketi zetu hata wakiwa nyumbani kwa njia za mtandao, ili wanapokuja hapa wanakuja tu na tiketi zao tunaziverify.
Ndio. Ndio.
Lakini
Kwa maboresho yaliyofanywa, tunakuwa na kampuni ya uhakika na usafiri wa uhakika katika maziwa makuu.
Ndio.
Licha ya kampuni hii kuonyesha mikakati ya kusimamia na kutekeleza maelekezo yote ya serikali, lakini nini maono yao katika kupanua kampuni na hata baadaye kuwa shirika la meli?
Sisi tunataka tuimarike kwenye maziwa makuu, tuweze kuteka soko lote ambalo katika maziwa makuu tunapakana nalo karibia nchi 8, 6 tunaingiliana moja kwa moja, lakini 2 tunaziingia, tunazifikia kupitia nchi nyingine.
Maboresho makubwa yanayofanyika katika MV Victoria pamoja na MV Butiama ambayo itaanza kazi hivi mwezi Julai mwaka huu 2020. Maboresho haya yakifanyika kwa pamoja na ujenzi wa meli mpya, basi Tanzania italeta mageuzi chanya na kujitafsiri yenyewe katika usafiri wa majini katika maziwa makuu. Kutoka hapa jijini Mwanza katika meli zinazosimamiwa na kampuni ya huduma za meli nchini, Samaela, TBC.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.